Wakubwa hamjambo, wadogo mmeshindaje? Karibu tena katika runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Mtazamaji, kipindi ambacho kinakuja kwako wakati huu ni kipindi ambacho umekuja kukienzi, kipindi cha H Express ama Matumaini Express. Hapa tunajenga matumaini ya kifamilia, tukipeana wosia mwema wa kujenga familia zetu, na ombi letu ni kwamba Kristo ajengeke katika nyumba zetu ili pawe na amani, baba awe na furaha, mama awe na furaha. Na tunajua wakiwa na furaha basi watoto pia watanawiri katika hali ambayo inaeleweka. Siku zote siko peke yangu katika hiki kipindi. Tuko na mwalimu wetu wa siku nyingi ambaye amekuwa akitufunza, akitupa wosia mwema ambaye nadhani mpaka sasa mtazamaji unazidi kukubariki kwa hali moja au nyingine. Nimlete mbele yenu mwalimu wetu mzee David Omandi. Mwalimu Omandi, msalimie mtazamaji.
Hamjambo watazamaji, nami sina budi kumkaribisha ndugu Tabunacha Oduor katika kipindi hiki.
Asante. Asante. Mzee, unajua kuna lugha wanaongea pale mitaani inaitwa kibeti.
Yeah.
Unaona kuna wamama wanatembea wako na vile vibeti vyao.
Yeah.
Kuna ile huwa wanaweka huku kwa makwapa hivi wanakazia, kuna nyingine ndefu hivi, kuna nyingine inabebwa na mikono.
Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Najua sasa huwezi kosa mama na kibeti chake.
Mm-hmm.
Sasa kila mahali nikienda siku hizi ni kama mimi nimekuwa kibeti cha mzee Omandi. Watu wananiuliza yuko wapi mzee?
Hata mimi mahali ambao naenda wanajua Oduor na Omandi, alafu wanasema sisi tumetoka Western Kenya, ambao ni sawa. Unajua sasa
Sasa mimi nimeulizwa sana, hata wiki jana nimekuwa sehemu naulizwa mzee Omandi yuko wapi? Sasa nashindwa.
unajua program hii inatuunganisha. Inatuunganisha kabisa. Unajua hata mimi wakati mwingine nasema Tabunacha ako wapi? Anaendeleaje? Vile tumeenda makambi, makambi yametuweka tukawa very busy
Akatuweka na shughuli nyingi.
nyingi ya.
Lakini tunashukuru Mungu ametukutanisha tena.
Asante.
Mtu na kibeti chake.
Asante.
Asante sana mtazamaji popote ulipo, tunafurahi kwamba tukitoka nje tukikumbana na nyinyi.
Asante.
Nimekutana na watu wengi sana maeneo fulani wakisema yule mzee pale anatupatia wosia mwema sana.
Mungu atukuzwe.
Na tunashukuru sana, na unatujenga na familia zetu zinaimarika.
Mimi naomba tu ya kwamba wale ambao wametupokea wajaribu ku implement yale mambo ambayo tumewafundisha, kwa sababu it is working.
Ndio. Yale mambo ambayo yanafunzwa hapo. Asante.
Kuna wengi ambao wamepona, nashukuru. Kuna wengi ambao wamekuja for counseling, nashukuru.
Ndio.
Unajua mtu akiwa na taabu ile ambayo tunazungumzia, anaponyamaza bila kuchukua hatua, hiyo taabu itaendelea kumsumbua na baadaye anaanza kuregret.
Inakuwa kubwa zaidi. Kweli.
Yeah.
Hata Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Mm-hmm.
Kwa sababu akishaiva ukimkunja atavunjika.
Atavunjika, ni kweli.
Asante.
Ni kweli.
Mwalimu, kwa majuma kadhaa sasa tumechukua muda wetu kwa sababu tulikuwa na somo zito la huzuni na tumekuwa tukijibu maswali ya mtazamaji ambaye amekuwa akiuliza katika njia tofauti tofauti, mpaka tukafika kipindi mpaka hata tukarejelea hili somo ili kwamba mtazamaji ambaye anatuunga ndio aweze kuelewa na kupata ufahamu wa kina zaidi.
Yeah. Yeah. Tujaribu kufunika maswali. Yeah.
Na nikujuze mtazamaji kwamba ndio kwanza tunafunga hilo jamvi la maswali ya kuhusiana na huzuni, kwa sababu hicho kipindi tunaamini mpaka sasa umeimarika vyema, na punde tunakunja hilo jamvi, kama si hiki kipindi, kipindi kijacho, ili kipindi kinachofuatia baadaye tujiingize tena katika somo jipya ambalo nadhani litakufurahisha we mtazamaji, mahali ambapo tutakuwa tunajifunza kuhusu malezi, watoto na mambo mengi. Mimi sina, lakini napata wosia hapa.
Yeah. Afadhali uanze kusoma kabla ya kuwa nao, kwa sababu itakusaidia sana.
Asante. Nipate Mwakenya kabla mtihani.
Asante.
Asante. Sasa mwalimu, leo bado tunaangalia maswali ambayo watazamaji ama mtazamaji ameweza kutuma katika majuma mawili ambayo yamepita haya, ili tuweze kumjibu naye pia, kwa sababu kujibu maswali ni ishara kwamba tupo pamoja na tunawasiliana.
Mm. Aridhike, tunawasiliana.
Asante.
Yeah. Mm.
Kwa hivyo niende tu kwa sababu ya muda tuokoe, ili tuende katika yale maswali ambayo mtazamaji ametumia hii wiki, ili uweze kutupa majibu mwafaka kuhusiana na maswala haya.
Yeah. Yeah.
Kuna mmoja hapa namba yake ndio tumepata ya simu, lakini jina hatuna.
Ni vizuri. Hata anapobana jina ni vizuri, kwa sababu watu wengine wanaweza kutumia kipindi hiki alafu walete shida zaidi.
Ndio. Ndio, wakijulikana, mbona ulienda kusema pale?
Mbona ulisema, mbona ulienda kusema?
Si ungeniambia tu, lazima uende useme kwa televisheni. Asante.
Sasa
Anauliza hivi, mwalimu, I'm following and it is really helping me. Let's talk depression kwa kazi. Je, kunaweza kuwa na
Asante.
Na huzuni kazini.
Asante. Unajua swala hili la huzuni tumelipatia muda mrefu kwa sababu actually hata president alisema ya kwamba Wakenya wanastahili kufundishwa.
Ndio.
Ile kitu ambayo wamekosa ni mafundisho.
Ndio.
Now, depression haina mahali ambayo itakushika.
Aha.
Iko kila mahali. Jinsi ambavyo unavyopelekana na wale ambao mnafanya kazi nao inaweza kuleta depression, especially ikiwa muelewani na mkubwa wako, kama muelewani na wafanyikazi wenzako, kama uko na matatizo nyumbani na yana affect production ya kazi yako.
Ndio.
Stress iko kila mahali. Stress inakuwa kwa maisha ya mtu, sio ni wapi ambao hautakuwa nayo. Uwe kanisani kuna stress, ukiwa kazini kuna stress, ukiwa katika raha yako kuna stress.
Ndio.
Inategemea ni nini, ni chanzo gani ambayo imekuletea hiyo stress.
Na mwalimu huyu ambaye anapata huu msongo ama huzuni katika kazi, suluhu bado ni lile lile, zile steps, zile tips tulipeana, ama kuna jinsi nyingine yeye atakabiliana na changamoto kama hii?
Kwa mfano sasa hivi namshukuru kwa sababu ameanza ku reach out.
Ndio. Aha.
Kama hangesema hatungejua ako na hilo tatizo.
Hatungejua.
Kwa hivyo steps ni zile zile, maana akili ya mtu ni hiyo hiyo.
Ndio. Aha. Ndio.
Yeah. Ni vizuri, unajua akiona lazima atambue ni nini ambayo inaleta stress kwa kazini.
Majukumu ama mkubwa.
Chanzo ya stress yake inatokana na nini?
Aha. Ndio.
Maana inawezekana ni ameshindwa kufanya kazi, wakubwa wanamwekea pressure na muuliza kwa nini kazi yako haiendi.
Kweli.
Nao achunguze tatizo liko nyumbani, ama ni wakubwa hawamuelewi, ama unajua kuna watu wengine ambao wako kazini wako na tofauti ya ukabila, wako na madharau, wako na lugha ikaingia, ama kuna mtu ambao walikosana kazini na bado hawajapatana, atafute chanzo hicho.
Ndio. Kweli kweli. Imekuja mpaka ikaingia katika taaluma. Aha. Kweli.
Akishindwa kupata chanzo yeye atafute mshauri. Mshauri atamuelekeza mpaka huyu ndugu atajifahamu. Atajifahamu yeye ni nani, tatizo lake ni gani, halafu watafute suluhisho pamoja.
Kweli.
Yeah.
Asante sana. Kwa haraka tu, kwa sababu maswali nayo mtazamaji umetuma mengi.
Yako mengi sana.
Yako mengi sana. Ndiposa bado tunaendelea pale. Huyu anauliza kwamba praise God, I am 27 years. Nimekaa kwa ndoa miaka 7 na kwa miaka hiyo tumeishi kusumbuana na mume wangu. This year tukaachana. Mume wangu ameniomba msamaha, ndiyo nimemsamehe, lakini sijisikii kurudi nikikumbuka yale aliyonifanyia, na pia wazazi hawataki nirudi. Nishauri.
Asante. Huyu dada naye amefanya vizuri ku reach out. Tunamsifu kwa sababu ya kuongea. Huku ndani anaumia. Nao anaposema wamekaa miaka 7 katika ndoa na hakupata raha ya ndoa, ni kusema ya kwamba hao watu walioana pasipo kuchumbiana vizuri.
Ndio. Kweli.
Matatizo mengi ambayo yako katika maisha ya ndoa ni watu wanaingiana pasipo kujuana.
Aha.
So kwa sababu hakumuelewa yule mume, anakuja kuanza kugundua huyu mume ni nani akiwa katika maisha ya ndoa. So expectations zake,
Ni kama haziko.
yale alitarajia kuona katika maisha ya ndoa hakuyapata.
Aha.
Akaanza kupata mengine ambayo yako kinyume. Hata hiyo miaka 7 yote alikuwa anajiuliza, ala, huyu mtu bado ako na hii, ako na hii, ndiye ana discover.
Ilikuwa ya kutafuta. Aha.
Sasa alipopata ya kwamba most negative things ziko, akafunjika moyo.
Oh.
Na akifunjika moyo ataendelea kuishi katika hiyo ndoa akiwa amesumbuka.
Na unajua hapa mwisho anasema hata wazazi wanamshauri asirudi.
Nao si unaona alipogundua ya kwamba hatapata amani kwa sababu what she expected to get in marriage is not available, alitoroka marriage akarudi kwa wazazi.
Ndio. Ndio.
Now mume haelewi mke anapitia mambo gani katika mawazo. Ile ile shida, unajua ukishaoa unafikiri ya kwamba mke anakuelewa.
Kweli.
Mke asipokuelewa anasumbuka. Sasa akitoroka, na pengine kuna vitu ambavyo huyu mwanaume alikuwa anafanya vimemuumiza huyu dada kwa muda mrefu na hawajawahi kukaa chini waongelee matatizo hayo ili wasameane.
Ndio.
Hapo ndio mahali tatizo liko.
Kweli.
Nao ameenda kwao akiwa na machungu. Hata kama mume anaomba msamaha, unajua ataomba msamaha, hiyo maneno ambayo nilifanya sitarudia tena.
Amesema hapa kwamba nimemsamehe lakini Sijisikii kurudi nikikumbuka alionifanyia.
Unajua, asante. Katika lugha ya kusamehe, in psychology ukiweka lakini, hiyo sio msamaha.
Ndio. Hiyo si msamaha. Aha.
Maana msamaha ni ule ambao ukimsamehe mtu unasahau yale makovu ambao alikutenda.
Ni kama mnafungua ukurasa mpya sasa.
Oh,
Ni mtu mgeni kwako, mmekutana leo.
Sasa anaposema msamehe lakini, hapo amecancel hiyo msamaha.
Kweli.
Kuna msamaha ile ambao unaambiwa sasa alifanya msamehe, ile pain ambayo aliweka ndani ya maisha ya huyo mama haijatoka.
Kweli.
So ikiwa nataka kumsamehe, basi waone mshauri amsaidie kutoa makovu ndani, ndio yule mume naye aelewe feelings ya mke wake iliathirika kwa sababu ya nini.
Ndio.
Ndio sasa watakapofika mahali ambao wanakuja kuombana msamaha, kila mtu ameelewa weaknesses yake, amejielewa yeye ni nani, ameelewa ni nini alifanya ambayo ikamuumiza mwenzake hivi. Sasa wanapofika mahali nasema, oh, so hivi ndivyo nilivyokuumiza, sikujua, nataka unisamee.
Ndio.
Hata yule atakapotamka nimekusamee,
Ndio. Sasa itakuwa na uzito kidogo.
na tena ni kwa machozi, si hata ni kitu kiko rahisi hivyo. Ni kwa machozi, najua saa hiyo.
Aha.
Oh, I wish you uelewe mambo ambayo tunapitia katika counseling.
Ndio.
Ni kwa machozi, si hata ni furaha.
Kwa sababu umeona ile.
Yaani wakifika mahali yule aone vile alitesa mwenzake, na yule mwenzake anaanza kunarrate, anaanza kupitia kumwelezea machungu ambayo aliyopitia kwa sababu ya vitu ambavyo vilifanyika katika maisha na vile yamemwathiri feelings zake.
Ndio.
Hata yule ambaye alifanya kuna mengine hajui, wakati huo ndiye anakuja kujua hivi ndivyo alivyomwathiri mwenzake.
Kweli.
Inapokuja kufikia mahali ambao wataombana msamaha, wamejielewa, wameelewa tatizo mahali liko, hata huyu ameridhika kwamba huyu amenielewa.
Kweli.
Sasa wakiombana msamaha wanaanza ukurasa mpya, lakini ile ya kusema msamehe, msamehe, alafu anasema nimekusamehe na mdomo, lakini roho iko mbali.
Hiyo ya kusema tu juu juu juu. Roho bado iko mbali.
Yeah.
Asante. Kwa hivyo mshauri atawaleta pamoja waone hizo tofauti.
Unajua kabla hawajafika level ya msamaha, level ya msamaha ni suluhisho.
Ndio. Aha.
Is one of the solutions ambao wao wenyewe wataleta, maana ukiwauliza sasa, kwa sababu mmeseparate, you are staying separate, mnaona ni nini ambao tutafanya ili mrudishe uhusiano wenu.
Ndio.
Wao wenyewe ndio watapropose, sio mimi nawaambia.
Aha. Kwa hivyo wewe ni unaelekeza tu.
Nawaelekeza wapropose ya kwamba sasa tunaona ya kwamba tulikoseana, ni vizuri tusameane.
Asante.
Na hiyo ni suluhisho.
Ndio.
If it is workable, unawaambia sasa tuende hiyo njia.
Asante.
Yeah.
Asante. Haya, kuna Sylvia huyu kutoka Moiben. Anasema kwamba nimeolewa miaka 19 iliyopita, lakini sijawahi kuwa na furaha katika ndoa yangu.
Imagine 19 years.
Miaka 10, huyu alikuwa 7, huyu sasa 19.
19.
Hajawahi kuwa na furaha katika ndoa. Mume wangu anakunywa, hashughulikii watoto. Natumai kunywa anamaanisha pombe.
Yeah.
Hashughulikii watoto na magombano kila wakati. Je, naweza kuathirika kiakili ama kuwa na depression katika mazingira hayo?
Asante. Aliitwa Silva.
Anaitwa Sylvia kutoka Moiben.
Sylvia amefanya vizuri kuongea, maana ameteseka kwa miaka 19 katika maisha ya ndoa. Unajua wakati mwingine mambo haya yanapoulizwa kwa TV yana communicate kwa wengine ambao wako na matatizo kama hayo.
Ndio. Kwa sababu naamini kwamba kuna mwingine pia yuko katika hali kama hii.
Yeah, kabisa.
Ndio.
Tabu nyingi ambao akina mama ambao wameolewa hupitia ni wakati ambao wamepoteza wanaume wao kwa pombe.
Aha.
Pombe wengi ambao hunywa hawajawahi kujua ya kwamba iko na uwezo kumfanya mtu awe mraibu.
Ndio.
Wengi huingia pombe kama njia moja ya kusocialize.
Ndio.
Anatafuta wasee, watu tunakaa chini tuongee kisee, tukiburudika.
Tukiburudi.
Makali ya pombe. Mtu anakunywa pombe mpaka inafika mahali pombe inamkunywa,
Aha, sasa inamiliki.
inammiliki. Huyu mzee ni mgonjwa.
Aha.
Mama haelewi mzee ni mgonjwa kwa sababu yeye anafikiri anakunywa pombe kwa kupenda.
Kweli.
Huyu alikunywa pombe ikamchukua. Sasa pombe ikishamchukua, majukumu ya mwanaume nyumbani hana. Hata akumbuki mambo ya school fees, akumbuki mambo ya mke, akumbuki mambo ya kulea watoto. Kazi yake ni kutafuta pesa ya kunywa pombe kwa sababu mwili inataka.
Kweli.
So ushauri ambao nataka kumletea mama huyu, hatapata amani Mpaka huyo mume asaidiwe kuacha pombe. Na Mungu amsaidie, asaidie huyo mama asimamishe familia. Kama vile Biblia inavyosema ya kwamba mwanamke mzuri ni yule ambaye anaona ni wakati wa baridi anawavalisha watu wake nguo, anaona mashamba mazuri ananunua.
Anawavalisha, ndio. Kweli.
Mama atake over the control ya family, awe manager ya family ili aokoe watoto wake. As long as huyo mwanaume ni mlevi, mama hatakuwa na amani.
Ndio.
Na suluhisho, akituuliza suluhisho,
Kwa sababu yeye swala lake ni, na ni kweli vile umesema kwamba katika mazingira haya ukweli anaweza kumbwa na huzuni, akili inaweza ruka pia.
Itaruka. Unajua kwa nini inaruka? Yeye ataanza ku magnify matatizo ambayo yamekuja kutokana na huyo mwanaume.
Aha.
Kitu cha kwanza, unajua mtu akiwa mraibu wa pombe ataiba hata pesa nyumbani.
Kweli.
Mama anafanya bidii, pengine ni biashara anafanya, analeta mahindi kwa nyumba, mzee anachukua mahindi anauza ili apate pesa ya kunywa. Huyo mama ako exposed kwa depression, na mimi namuomba ya kwamba asikubali depression imchukue, kwa sababu ikimchukua hiyo familia imeisha.
Kweli.
Huyu mama anastahili kusaidiwa zaidi, atafute kansela wa karibu ili amsaidie kujenga akili yake, asije akakubali yale maovu ya mume yamuingie katika akili.
Yamuingie naye pia.
Yeah.
Asante.
Maana yakimwimbia watoto wote watakuwa tabuni.
Na hiyo nyumba itasambaratika yote.
Hiyo nyumba imeisha ya.
Kwa hivyo ni yeye amebaki kama msingi sasa pale.
Ya, wakati mwingi akina mama wanafanya makosa wanapoona matatizo kama hayo yamekuwa mengi, mume ni mlevi, sasa yeye ndiye amebeba majukumu yote, anasalimu amri kwa kutoroka hiyo boma, anatoroka hiyo ndoa, anarudi kwao, anawacha watoto wakiteseka.
Anasalimu amri pia. Aha.
Unajua every step huyo mama anachukua iko na madhara yake. Now the step ile nzuri kulingana vile ninavyosema ni kwamba mama huyu achukue majukumu ya kubeba familia.
Asante.
Yeah.
Kuna swali fupi hapa. Huyu jina hatujalipata, lakini anasema je, kuna matunda ambayo hupunguza stress ama huzuni pia, ambao ukikula unasikia mwili tena?
Tulifundisha jambo hilo ya kwamba hiyo ni step moja ya hatua moja ya kuondoa stress katika mwili. Kuna vitamins B12.
Ndio.
Ukosefu wa vitamins B12 inafanya mtu anakuwa na depression. Anastahili kula vitamins B complex, na pia akivipata kwa supplements atumie, vinasaidia kupunguza stress. Na matunda ambayo yanaitwa citrus fruits.
Ndio.
Citrus fruits ni aina ya matunda kama machungwa, loquats, hizi matunda ambayo iko na tamu tamu tunakula kila siku.
Loquats ni virangwats.
Vilangwati, unajua vilangwati.
Kuna hiyo lugha tunatumia mitaani.
Unajua hiyo ya mitaani tuliitoa kwa Kiingereza.
Aha.
Mzungu alisema loquats, alafu Mkisii akachukua vilangwati.
Sisi tukasema virangwats.
Sasa
Sawa, yote sawa.
kwanza hii ndio season ya hiyo matunda. Ukienda kila mahali iko yellow, hata hapa nje iko imeiva kabisa kwa compound. So,
Kuna rafiki yangu mwingine nilimuona akiangalia angalia miti kama imemea, but hakupata.
no, saa hizi siko karibu nchi yetu ya Kenya karibu yote, hata ukienda Kisii everywhere, waenda Kisii everywhere utapata ile miti ya loquats imetoa hiyo matunda vizuri.
Kwa hivyo nimwambie aende tena.
Oranges ni nzuri. Tukisema citrus fruits ni nzuri kwa kusaidia mambo ya depression, na pia mboga hii green vegetables, matawi ya mboga ambayo yako green, tuseme hata sukuma, terere, managu, chinsaga, hiyo yote inasaidia kuondoa nini?
Ndio. Aha. Depression.
Depression. Na hata maharagwe pia ni nzuri, beans ni nzuri.
Asante.
Pia kama anakula nyama anaweza kutumia kuku, anaweza kutumia mayai apate hizo vitamins ambavyo vinasaidia kupunguza depression.
Ndio.
Ni swali nzuri hilo.
Sasa na umelijibu vizuri kwa sababu jamaa aliuliza tu tunda, lakini wewe umempatia full course.
Nimempatia full course ili aone.
Umempa meza nzima.
Asante, ni vizuri.
Asante. Kuna swali hapa pia kutoka kwa Masi. Nadhani ile itakuwa tu la mwisho tukienda mapumziko. Masi anauliza, nikifikiria au kukasirika hata kidogo tu naumwa na kichwa, hiyo ni depression?
Asante. Unajua kuumwa na kichwa ni sign ya pressure.
Aha.
Pressure, huyu anaitwa Nancy.
Masi.
Masi ako na shida ya kwamba ako na uchungu ambao uko ndani yake kuhusiana na mambo ambayo hayajawahi kusuluhishwa. Sasa anytime ambaye anasikia pain hivi, anasikia kichwa imeanza kumuuma, kuna unresolved issues, kuna mambo ambayo yako moyoni mwake ambayo hawajawahi kutatua. So anapoanza kusikia kichwa inamuuma, hiyo ni ishara ya kwamba huyu anaingia katika stress ambayo ni mbaya, na baadaye inaweza kumletea pressure.
Ndio.
Ya, ni vizuri aone mshauri amsaidie mapema kutatua matatizo ambayo ako nayo moyoni. Maana asipofanya hivyo, hiyo kichwa ikianza kuuma, unajua ameanza kushikwa na ugonjwa sasa. Yeah.
Asante. Asante. Akifikiria kichwa kinamuuma.
Yeah.
Asante.
Hiyo ni sign ya stress. Yeah.
Haya, hili swali nataka litupeleke mapumziko. Huyu anauliza, tuliachana na bwanangu juu ya uzinifu. Nimepata mwingine anataka kunioa. Huyu mwingine anataka turudiane na mimi simtaki. What should I do? Alikuwa na bwanake akamwacha kwa sababu ya uzinifu, amepata mwingine. Sasa yule ambaye alimwacha kwa uzinifu amerudi. Anauliza, Mzee Omandi, utamwambia nini ili aweze kujua jinsi atajitoa katika jambo hili? Naona unatabasamu ni kama unajibu tayari.
Asante.
Asante mtazamaji, iwapo ungependa kujua kwamba huyu ambaye ametuuliza hili swali tutapata jibu vipi, usiende mbali. Tunarudi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki, mahali ambapo tutapata jibu mwafaka kwa mtazamaji ambaye anatumai swali lake linaoana na wengi ambao huenda ikawa ameuliza maswali kama haya. Kukujuza tu kwamba tuko katika mitandao ya kijamii. Katika YouTube utaenda utapata video hizi tumezipakua pale, unaweza zitazama hata baada ya kipindi kuisha. Nenda katika mitandao ya Facebook, enda Hope Channel Kenya, utatupata pale na unaweza uliza swali lolote kuhusiana na kipindi hiki. Na pia kuna ujumbe mfupi katika simu namba ambayo unaiona pale katika runinga, unaweza kutuma ujumbe na katika muda unaofaa tutaweza kulijibu lile swali. Kwa sasa tunachukua tu mapumziko mafupi, usiende mbali, tunarudi. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Wakubwa, natumai mpaka sasa mnashinda vyema, wadogo mnaendelea vizuri. Tuko katika runinga Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Kipindi hewani ni H Express ama Matumaini Express kwa wale waraibu wa lugha ya Kiswahili. Tunajenga matumaini hapa ya familia ili Kristo ajengeke ndani ya nyumba zetu. Na siku zote mimi ni mwelekezi tu, jina langu naitwa Tabnacha Udur na mwalimu wetu mshauri wa siku nyingi Mwalimu David Omandi. Mwalimu Omandi, tukienda mapumziko kuna swali zito hapa ambalo tulikuwa tumeulizwa kwamba kuna binti fulani ambaye aliachana na bwanake kwa sababu alihisi bwanake mzinifu, akamwacha na akapata tena mwingine ambaye alitaka kumwoa, lakini sasa wakipanga hii ndoa yao na huyu mwingine, yule wake ambaye alimwacha kwa ajili ya uzinifu akarudi. Ndio swali ambalo tulikuwa limetupeleka mapumziko. Na nilikuona ukitabasamu ni kama ulikuwa na gunia la majibu kwa hili swali.
No, Nilifurahi ya kwamba huyo msichana ako na bahati. Ako na wanaume wawili ambao wanamng'ang'ania. Ndio nilisahau nilikuwa nacheka. Anyway, amefanya vizuri kuuliza swali hili ya kwamba alikuwa na mume. Hakutuambia wamekaa naye muda gani. Hakutuambia walioana kivipi. Maana hizo ndio zinachangia kuonyesha seriousness ya ndoa yao. Ni wale watu ambao walioana kama we stay. Na inaonekana ni watu young hawa ambao wanaanza maisha.
Ndio.
Na shida yake ni kwamba alitoroka mume yule mwingine kwa sababu ni mzinifu. Ni kusema huyu mwanaume hakuachana na wale wa nje ambao alikuwa nao kabla ya kuleta huyu ndani.
Really?
Tatizo ambao liko kwa vijana wengi ama wanaume wengi, mtu anakuwa na girlfriends 5 ama 6 ama wengine 10. Na kati ya hawa 10 anapenda mmoja anamuoa. Akishamleta kwa nyumba anawacha kukata uhusiano
na wale wengine 9.
Sasa tena anaendelea kutembea huko nje ni kama hajaoa. Makosa ambayo yanafanya wanawake kama Hawa wakigundua ya kwamba bado uko na maneno nje, anatoroka. Anakuita msinifu, kumbe ni marafiki wako wa zamani haukuacha.
Haukukata uhusiano.
Sasa shida ya huyu dada ambao anauliza ni kwamba amepata mwingine ambaye anataka kumuoa, na yule wa zamani naye amekuja anataka amrudie. Nataka kumpa maswali ambayo yatamfanya aone tatizo ambalo liko katika hali yake.
Kweli.
Huyu ambaye anayemtafuta sasa hatakuwa msinifu. Unaona mahali ambayo anaelekea.
Nakupata.
Unatoroka usinifu kutoka pande ile ingine, unaingia mahali pengine ambao haujui kama huo usinifu tena utaupata.
Asante.
So as she thinks which decision to make, aangalie ya kwamba asije akaanguka kwa shida ile ile tena. Maana huyu ambaye anayemuoa amejuaje ya kwamba yeye si msinifu?
Kweli.
Unaona hiyo tabu. Kuna mahali pengine ambao wanasema afadhali
Afadhali nusu shari kuliko shari kamili, ama afadhali ndege kuliko wawili walio msituni.
ndege ulio nayo mkononi kuliko tisa ambao wako msituni.
Ndio.
Nao nataka kumwelezea kwamba ikiwa tatizo la yule mume wake ni kutokuwa mwaminifu, wangekaa naye walisuluhisha. This is something which can be solved.
Kwa hivyo unamuuliza swali kwamba huenda ikawa ana postpone.
Anaepa matatizo akifikiri mahali ataenda kuland atapata matatizo hayo. Swala hili limefanya wanaume wengi wameumia. Anaona anaoa mke, wanakaa na mke, anapata mke ako na challenges, kuliko atatue zile challenges kwa kukaa chini watafute majibu ya hiyo, anaenda kutafuta mwanamke mzuri kwa sababu huyu ni mbaya.
Anatoroka.
Yule ambaye amepata kule nje anaonekana ni mzuri kabisa, msafi kweli kweli, huyu ndiye nilikuwa natafuta.
Ndio. Aha.
Hajamjua. Akishamleta nyumbani ashafukuza wa kwanza, anapata huyo ni mbaya mara mbili kuliko yule ambaye alifukuza. Ndio wakati mwingine unakuja kuona mume anakaa na mwanamke for more than 10 to 20 years, alafu anakuja kurudisha yule wa zamani, anasema I did a serious mistake.
Ndio.
I wish I knew this is how life is. Ningejua ya kwamba huyu mwanamke ni mzuri, ningekutunza. I'm sorry. Anarudisha huyo mama baada ya miaka. Yule mke wa kwanza urudi kwa boma baada ya huyu kupitia wawili, watatu, wanne, watano, akijaribu kutafuta ni nani mzuri. Can I tell you, Tabunacha, ukitaka kutafuta uzuri wa mtu sio rahisi kujua.
Ndio. Ni kitu kigumu.
Ni kigumu. Utajua tu wakati ambao umekaa na yeye.
Aha.
Sasa tabu ya huyu mwanadada ni kwamba hata huyu ambaye amepata asiasilie ya kwamba atakuwa mzuri kuliko yule mwingine. So anapo make a decision, ajue nimemfungua mawazo, ajue asiharakishe.
Aingie akiwa tayari kwamba lolote ile analolifanya bado huenda akakumbana na ile ile hali.
Maana huyu ambaye amepata kuna hakika gani ya kwamba yeye atakuwa na hiyo kasoro?
Ama amekuja na stika fulani, huyu ni msafi.
So I make a decision. Hatutamwambia ni nini atafanya, yeye mwenyewe I make a decision, na kama kile nimeamua kufanya, lolote nitakalolikuta nitabeba.
Asante.
Afadhali yule ambaye amejua waende watibu hiyo kuliko mgeni ambaye hajui.
Asante. Kutoka Nakuru Dominic anaandika, tangu niingie kanisani huwa nashauri watu, ni kama mzee Omandi hapa. Kuna msichana alitaka kuingia Illuminati, nikamshauri, nikakaa na yeye, akanieleza shida zake. Sasa huyu msichana akaenda akapata mimba, akazaa, na wazazi wameniekelea, nifanye nini?
Wow, anaitwa Dominic.
Kutoka maeneo ya Nakuru.
Kwanza namkaribisha kwa hiyo fani ya ushauri, na pia nimjulisha kwamba ushauri ukiusomea kuna ethics.
Fani ya ushauri. Ndio.
Kuna yale mambo ambayo tunaambiwa msifanye, msifanye, msifanye.
Ndio.
Najua anybody, mtu yeyote katika society anaweza kuwa mshauri.
Kweli?
Bora uwe na masikio ya kusikiza mtu aliye katika matatizo na kumhurumia na kukaa karibu na yeye, uelewe anataka nini, alafu umuelekeze kwa njia iliyo nzuri. Ijapokuwa ushauri usomewa,
Ndio.
kuna professional counselors na kuna counselors wa kawaida. Counselors wa kawaida ni your fellow friends ambao wako na uwezo kukusikiza na kukusaidia kimawazo.
Ndio.
Hivi ndivyo huyo kijana amefanya. Hata atuambia kwamba yeye ni professional counselor.
Ndio.
Nao alikaribisha huyo mwanadada ambaye angeingia kwa dini ya Illuminati, amefanya jambo lililo nzuri. Sasa ile uhusiano, kwa sababu yule msichana lazima alikuwa anapitia machungu, ndio anapoanza kusema ya kwamba niamue kuingia Illuminati, she had a problem.
Kweli.
Now mtu akiwa na problem akija kwako na uwe wewe ndio utapeana msaada, kuna mahusiano ambayo inaweza kuanza kuwa pale. Inawezekana. Inawezekana. Yani I'm only putting it open. Inawezekana tatizo hili ni lake, ama inawezekana amewekelewa. Kwa sababu katika ushauri tunaelezewa ya kwamba lazima wewe kama mshauri uweke mipaka. Client na counselor kuna lazima kuwe kuna mipaka. Kuna mambo mengine ambayo haturuhusu yafanyike. Pengine huyu kijana hakunielezea kwamba walipokuwa wakifanya counseling, did this lady show interest ya love?
Aha.
Maana ukianza kunotice ya kwamba client wako ameanza kukupenda, tunaambiwa ya kwamba ukatishe
Hata mahusiano hayo unaacha.
mahusiano ya counseling, unarefer huyo kwa mtu mwingine.
Aha. Kwa sababu sasa amekuwa person of interest.
Huyo amechange interest.
Aha. Aha.
Sasa ndio sababu tunaruhusiwa kurefer. Sasa kama huyu niko na so many female counselors, namwambia nafikiri mahali ambayo tumefikia si vyema tuendelee, nataka kurefer kwa mtu ambaye atakusaidia zaidi. Unamrefer to another counselor ili waendelee kufanya hayo mambo isije ikakuletea maneno. Sasa
Kwa hivyo hizi ni hali halisi ambazo hata wewe unakumbana nazo.
kabisa, every counselor tumeonywa.
Aha. Aha.
Every counselor, counselors, pastors, watu ambao wanasaidia watu walio katika matatizo hukumbwa na mambo haya. Usipokuwa na mipaka, usipokuwa na ufuate ethics ya counseling, utaingia tabuni.
Na kuna hatari gani ambayo iko hapo? Kwa mfano wewe mshauri.
Sasa tuseme hivi, mimi ni mshauri, nianze kuwa na interest na wale ambao nafanyia counseling, tutabadilisha biashara yetu sasa, haitakuwa kushauriana, tutaanza kupendana.
Ndio. Ndio. Kushauri. Aha.
Nao tukipendana, majuto ambayo yatatokea hapo yatanifuta kazi, nitanyang'anywa license ya kuoperate as a counselor, nitaanzana na mambo ya kesi kotini, kwa sababu kuna wengine ambao wanaweza hata kurape.
Kweli. Sasa unajikwamua aje?
Nao, na asante, nasema hivi, as a counselor we are trained to have boundaries. Hiyo ni kitu cha kwanza ambayo inakusaidia. You must have a boundary. Kuna mahali ambayo your client hawezi kuingia. Ni business, ni biashara.
Ndio.
Lazima ufanye your business with anyway, can I say wachungaji wako exposed, counselors wako exposed.
Ndio. Kweli.
Kwa nini?
Kweli.
Wale watu wengi ambao wanakuja kutafuta ushauri ni watu ambao wameathirika. Watu ambao wameathirika wako very vulnerable. Kuna hata issues ambao hata wewe nikikuletea uanze kuzihandle utaona si.
Nitakwambia unipe debriefing. Kwa sababu ni kama itakuwa nzito sana.
Asante. So huyu kijana akitaka kujikwamua kutoka kwa hilo tatizo ni kwamba wacha mtoto azaliwe.
Ndio.
Wale wazazi ambao wanamstaki awaambie tupeleke DNA na mtoto.
Aha. Ndio. Muangalie kama
DNA siku hizi ni mate tu wanatoa hapa kwa ni mate tu wanatoa, alafu wanapima wanapata ni wako ama si wako.
aha. Kwa hivyo Dominic atulie, aambie wacheni mtoto azaliwe.
Asisumbuke, awaambie kama ninyi mmesema ni mimi, wacha mtoto azaliwe tuende DNA.
Ndio.
Si vizuri kuniharibia jina. Hiyo itamsaidia.
Asante.
Asante.
Asante. Kuna Ezra Orina. Ezra Orina anatuandikia kutoka Utange Village. Anasema hivi, I love a lady and it happens that I loved a lady and it happens that she was married before we met. We have loved each other for 4 years now. Is it right to marry her?
Wow, sitampatia jibu ya kusema is right or wrong. Kitu cha kwanza, unapopenda mwanamke kuna zile stages ambazo zinastahili kufuatwa ili uje kufikia stage ya kuoa. Ya kwanza, mnaanza kujuana kiurafiki kawaida.
Kweli?
Ya pili, mnaanza kupeana dates. Ya tatu, mnaingia courtship. Nao katika courtship ni mahali ambao mnaongea mambo ya ndani Nielezee kukuhusu, who are you? Ushawahi kuolewa? Ushawahi kuwa na mtoto? Ushawahi kutoa mimba? Unaona mambo haya. Na in actual sense, wakati mmependana, hata yule mwenzako afichi maneno. Anakuelezea, in fact, vile unaniona hivi, hata vile umenipenda hivi, let me be open to you. I have a child na ako standard 7. Either ni mwanaume ama hapo ndio mali wana reveal the most internal things. Sasa huyu ni jukumu lake, angeuliza huyu mwanadada amufichulie mambo yote ambayo yamefanyika kabla hawajapatana. Maana yeye kama aliolewa, hiyo sio kosa ya kutolewa tena. Naona vile naiweka.
Nakupata.
Kama aliolewa na akatoka, lakini isije ikawa aliolewa kwa ndoa ambao imefungwa kisheria. Aliolewaje? Ni kama we stay, is there any attachment katika hiyo marriage? Kuna mtoto alipatikana ambao pengine hajamwambia. Unaona? Haya ndio mambo ambayo huyu kijana aende achunguze, aelewe aliolewaje. Ng'ombe zililipwa, hata kama ni mbuzi, hata kama ni kuku, ililipwa. Wazazi walipokea, huyu ni a legally married lady. Ili ajiepushe asije akaingia kwa mambo ambayo yatamletea taabu baadaye.
Asante.
Yeah.
Asante. Haya, mwingine pia hapa anauliza hivi, my husband has been moving around, having children with unmarried women or separated from their husbands, and he wants me to take care of these children. I am so stressed. What can I do?
Hayo mambo ni magumu.
Mazito.
Maana huyu mwanadada anasumbuka. Hajatuambia kama amepata watoto wake, lakini ametuambia kuhusu wale ambao mume analeta. Kuna sehemu katika nchi yetu ya Kenya mahali ambao mume akizaa na mwanamke nje na hataki kumuoa, yule mwanamke lazima alete mtoto nyumbani. Nafikiri huyu huenda anatoka katika sehemu hiyo. Kulea watoto si lazima uzae. Kulea watoto si lazima uzae.
Ndio.
Maana kuna wazazi aina tofauti tofauti. Sasa yeye kama amekubali kuletea watoto, asikatae kuwalea kwa sababu hakuwazaa. Nao inaonekana yeye hana shida na mume wake kumove nje, ile shida ako nayo ni kulea. No, naelewa swali.
Ndio, umeelewa swali? Ndio, kwa sababu
Tatizo lake ni kulea, sio tatizo la mwanaume kutembea.
Hilo alimkeri.
Alimkeri. Maana ile burden ya watoto anazaa, akipata analeta.
Analeta nyumbani.
Anaambia mke lea. Mke lea. Sasa huyu mwanaume anataka watoto wengi. Anataka watoto wengi ambao mama pengine hawezi kuleta. So issue ya kulea kama ndio inasumbua mama, amwambie mume a provide.
Kwa watoto ambao
Alete pesa ya kutosha wapikie, alee, kwa sababu kuna mama ambao wamepata watoto zaidi ya 10. Na walilea watoto wakawa watu wakubwa. So issue ya kulea peke yake isimsumbue. Angesema ako so stressed kwa sababu huyo mwanaume si mwaminifu na bado anaendelea kwenda nje, nifanyeje? Lakini hata hivyo akiona hili linamsumbua zaidi, naye anahitaji mshauri kwa sababu huenda anaumwa, ameshindwa afanye nini kwa sababu mume wake bado anaenda. Aenda muone mshauri ili waongee jinsi ya kutatua tatizo hilo. Ya lisije likamletea depression.
Asante.
Yeah.
Asante. Mwisho tumalize na Lewis kutoka Embu. Hili ndio swali ambalo litatufungia leo. Anauliza, we hardly agree on salient issues like finance, denomination, etc. What should I do?
Wow, anaitwa nani huyo?
Anaitwa Lewis, anatuandikia kutoka Embu.
Lewis, walioana pasipo kuyachunguza yale mambo ambayo huvunja ndoa. Katika premarital counseling tunafundisha vijana ambao wanataka kuoana kuhusiana na vitu ambavyo vinavunja ndoa. Ya kwanza ni dini.
Ndio.
Tofauti ya dini ina uwezo kuvunja ndoa. Ya pili ni jinsi ya kumanage resources ya family, finances. Mama anaenda anafanya kazi ama anafanya biashara, mume anaenda anafanya kazi, anafanya biashara, wakileta hiyo pesa nyumbani inatumikaje? Lack of how using that money inaleta furugu mingi, na yeye anasema hawakubaliani na mambo ya finances na mambo ya dini.
Unaona hiyo imeleta ile tabu ambayo tulikuwa.
Ndio.
So hii inahitaji wataalamu wasaidie hiyo family kabla haijaharibika.
Asante sana.
Watafute mshauri, wakae pamoja ili mshauri awasaidie jinsi ya kutatua hiyo.
Asante.
Hizo ni vitu ziko na uwezo kuvunja hiyo ndoa.
Aha.
Yeah.
Nakumbuka wakati fulani ukitufunza ukatuambia kwamba kuna watu wanapewa list hivi wana mark na tick.
Ile ilikuwa ni ya roles.
O, ile ni ya majukumu.
Majukumu nyumbani.
Aha.
Wakati mwingine tunawaachia mtu mmoja anaumia. Wanawake wanapewa majukumu, wanabeba majukumu mpaka ya wanaume.
Aha.
Wakati ambao familia tunasaidiana, mume achague ni mambo yapi atakuwa anafanya kwa boma, mke achague ni mambo yapi atafanya kwa boma, ili tusije tukawacha mambo mengine yakienda bila kuwa attended.
Yakienda wazi.
Yeah.
Sasa nadhani hata Waswahili wakienda kanisani, nani leo atabeba mtoto?
Sio, asante, sio ati wana decide saa hiyo.
Ama hiyo haiko hapo.
Iko, sio ati wana decide asubuhi nani atabeba.
Aha.
Wakati ambao wanachagua majukumu, hiyo iweko.
Ndio.
Tukienda kanisani nani atabeba watoto?
Aha, nani atabeba chakula?
Alafu watiki.
Inajulikana.
Sasa kutoka asubuhi unajua ni jukumu yako kubeba watoto.
Kwa hivyo unakuwa
Ukiona wamekuwa wengi, nunua gari.
ushauri mzuri, ushauri ambao unajenga, ushauri ambao unaleta matumaini katika familia. Natumai mtazamaji, mpaka hapo kuna mambo makubwa ambayo yamefunguliwa kwako na yatakusaidia ili kujenga matumaini katika nyumba yako, ili iwe nyumba ya Matumaini Express kama kipindi chetu cha Hope ama H Express.
Express. Yeah.
Nakushukuru umekuwa katika mkao huu mpaka hapo tumefika tamati ya kipindi cha leo. Mungu akubariki wewe na hali zako. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.